KEVOO. KEVOO.
Baza. Kuja basi. Ah, bado.
Sasa umesikia? Hapa ni nataka uingie kwa Keito pale. Kwanza ukamcheki kama yupo. Sawa? Kama yupo kuna mzigo atakupa pale.
Ah.
Sawa, ule mzigo utaupeleka Davis Corner pale. Si umeelewa?
Eh.
Alafu kutoka pale pitia Kilakala.
Ah, kule Yombo kule.
Kwa kina Vasco kule. Ehe. Yule atakuna kitu atakupa. Kile atakuna mzigo atakupa. Sawa?
Sawa.
Utaunga nao ule. Sasa si unawaza pale si nani atakuwepo Pongwa pale studio, nilikuwa nataka utoke naye kule upeleke Lumo pale.
Ah, hizo zote naunganisha hizo.
Yani wewe ukitoka hapa unaingia kwa nani pale ukimcheki. Kuna maelekezo mimi nitampigia simu. Hapo ukifika pale ukimkuta mimi nitakuwa nimeshampigia simu.
Ah, fresh basi brother, haina noma.
Kwa hiyo ukitoka kwa Vasco moja moja mzigo upeleke kwa Pongwa pale.
Ah, mapoa.
Si umeelewa? Ukishafika kwa Pongwa pale ukimwachia ule mzigo afu baridi geuka.
Ah, basi fresh, haina noma basi. Sinatoka na boda boda yako yule yule au?
Ah, yule boda boda.
Eh.
Boda boda yule achana naye. Sasa sikia, kwa sababu hapa unajua mizunguko yote na boda boda. Kwanza itatukost. Sasa hii dusko bora hata nikuachie wewe mwenyewe uje ulitumie. Wewe tembea tu mdogo mdogo, sio kiume. Sawa.
Ah, nipige hamsa.
Una nani hivi ukikamilisha mzunguko wote? Hiyo 5,000 ya boda boda bora nikupe mwenyewe.
Basi fresh brother, mimi nimekusoma.
Au sio?
Eh, chap kama umeme.
Basi sawa lakini ukifika pale kwa Pongo kama utamkuta Star Beni pia.
Eh.
Ila achana naye, ila achana naye.
Haina noma brother.
Achana naye.
Poa basi.
Haina noma. Sawa. Aise ungutana dogo hapo.
Ah, ah, nipo kichoroni tu.
Unamtokea pia hujatokea?
Nimepita hapo kichochoroni.
Ah, kichoro hiki. Okay, itakuwa kanyosha hiki.
Mhm. Kabla ya kuingia humo ndani, hiyo timu yako ya mpira humo ndani ipo? Maana kila nikija niko kuna watu hadi nisijia, yani hadi sijui.
Ah, umesikia leo niko mwenyewe. Na ndio maana hata dogo tu nimeona bora ni mtume. Ndio maana nimekuuliza umepishana naye kwa sababu nimemtuma hapa ili nibakie peke yangu.
Siku nyingine nao waambie tuende kwa maana kila nikija mijitu, kila nikija mijitu.
Mimi si mtu wa watu, sasa nitawafukuza washikaji tena rafiki yangu. Sasa muda mwingine ndo kama hivyo. Ila size hapa nafunga mlango hata watu wasijue kama nipo hapa. Sitaki kabisa ukaribu mtu.
Anko! Anko! Anko Musa! Anko! Anko, nimekuona bwana unafunga mlango anko. Anko Musa. Oi. Vipi mzee wangu? Ah! Uzi umekubali, uzi umekubali, uzi umeitika. Wewe bwana, mimi ninachokupendea wewe, mwili wako ukatai kitu. Mwili wako ukatai kabisa kitu chochote. Kulalaleki. Oya, uzi kama uzi. Kulaleki. Oh, uzi umekubali huo. Umeona usajili wa saa 7 usiku?
Usajili wa?
Wa saa 7 usiku wakasema inashushwa mashine ya kifo.
Ah.
Tumeiona mashine ya kifo. Mimi nakwambia natamani ligi ianze. Ukweli kabisa ni soon. Yaani ukisikia ile very soon ndio hii naikubali mimi. Yaani natamani ligi ianze hata kesho.
Ah, of course tumemiss michezo.
Eh, ligi ianze kwa sababu sasa hivi wazee wanaonekana, wazee wanaonekana.
Kweli.
Unajua Chama mzee? Ah, Chama mzee kweli kweli.
Ah, of course, of course, of course Chama
Eh, eh, eh,
Chama katumika ndani ya kikosi cha Simba karibia miaka 6.
eh. Ndio.
Kaenda RS Berkane katumika karibia muhula mmoja.
Ndio. Eh.
Kwa hiyo ana uwezo lakini ile spidi kama ya mwanzo.
Uwezo wake umepotea, ndio.
Ah,
Habari uwezo wake umepotea umeona kwenye mechi gani? Mechi ipi uliomwona yeye uwezo umepotea? Mbona sisi tuliwauzia Saido ambao sisi tumemwona mzee, tumewauzia nyinyi Saido afu kaja kuwa mfungaji bora kwenu. Uongo.
yaani Saido yule ana kitu binafsi.
Uongo. Kipi ambacho cha maana kipi?
Yaani Unajua umeona Saido kwanza.
Magician, left footer.
Ngoja. No,
Mwamba wa Lusaka.
Saido ana speed.
Ah, wewe spidi tu wapi wewe?
Sema sasa nini nanga?
Eh.
Wewe unaingia hivi?
Oi, alafu ngoja nikwambie. Hivi nyinyi yule kocha unajua ni msaidizi. Hajawahi kuwa kocha mkuu. Siku zote ni kocha msaidizi. Alafu mmemtoa sasa eti nyinyi mnaenda kumkabidhi klabu kubwa kama Simba. Kweli? Kweli?
Ah, umesikia sana nanga? Mimi
Kwamba nyinyi scout wenu wana macho kiasi kwamba watu wengine macho hawa. Nyinyi kwa nini msingemchukua Mokoena? Wale wa hivi. Ah, mama zere. Wale wa South wale.
ah,
Yule si wamemtupa, Mamelodi wamemtupa.
Sema sasa umesikia nanga? Wewe uko unaelekea hivi?
Ah, mimi nimekuja kwako. Yaani hapo umesikia nataka update za ndani. Ndio hizo nataka.
Sasa.
Feitoto kagoma. Feitoto kagoma. Nasikia kumbe Feitoto analipiwa yeye hela, analipiwa mama yake, kuna wadogo zake wawili nao wanafanya kazi kwenye lambalamba mle. Kwa hiyo yule mkataba wake kuvunjika haiwezekani.
Sema sasa hivyo vitu vyote sasa hivi hivyo tutavijadili na ngamia kuna kazi fulani hivi.
Ah, mimi wewe kazi gani?
Ah, kuna kitu fulani nitakufanya hapa ndani.
Njoo nikusaidie, njoo nikusaidie twezetu. Twezetu. Twezetu nikusaidie.
Ah, wewe ulikuwa unaingia hivi?
Eh. Mimi kufuata wewe, yaani mimi nimekuja kwako hapa ni yangu. Mimi jambo la kwanza nimekuja tubishane. Nashangaa tu kila tunachoongea hapa tunakubaliana, lakini mimi lengo langu ni kwa kubishana. Sio, unanielewa? Uwezo kumsajili mchezaji anaitwa Debora. Mchezaji anaitwa Debora. Alafu yule Debora basi haya awe ana magoli mengi mavi. Simu mzima mchezaji ana magoli 5, sio ana magoli 6. Alafu unakuja huko unataka jamani nyinyi jamani.
Unajua unaweza kukuta kuna mtu hajafungi kutokana na nini?
Hey.
Na kikosi na watu waliokuwa nao. Lakini kumbe ana uwezo.
Uwezo upi bwana wewe? Uwezo upi? Ingekuwa uwezo watu wangeshuka daraja. Mmemchukua mtu mpaka timu yake inashuka daraja. Mimi ukiniambia MVP, sio kwamba naogopa MVP. Mimi ukiniambia MVP, Onana alikuwa MVP. Onana alikuwa MVP. Kilichotokea Augustine Okrah alikuwa MVP.
Blaza.
Kilichotokea. Ah, oya, inakuwaje?
Kama gaa blaza.
Kama kawa.
Hata umesikia wewe unapiga story na huyu?
Ile ile.
Nani?
Mimi wewe unapiga story na huyu?
Ah, mimi napandisha juu hivi.
Mimi nishafu.
Unapandisha juu?
Mimi napandisha juu hivi. Utaongea naye nini? Sio mtu wa mpira. Huyu sio mtu wa mpira. Mimi napandisha zangu juu. Ila nakwambia ukweli, jinsi hizi game zilivyo na haya mambo yanavyoelekea. Na hapa
Sema chama umetusema lakini
naongea kama msemaji wao. Jamani, natamani ligi ianze.
Wewe mbona mudi mapema sana? Yaani
Natamani ligi ianze.
Ah, mimi nilikutana na mwanangu pale ana pikipiki kwa akanipaisha.
Amina. Amina.
Wanawake hawapendi mpira, wanawake hawapendi stori za mpira. Ila sasa hapo ungekuwa unataka upige stori za Golden Boy, sijui upige nini zile stori zao zile. Ah, hapo mnafurahiana. Au ungetaja michezo ya Azam TV sijui ile ya sinema zetu.
Kumbe alikuwa na demu ndani.
Nani?
Blaza.
Hamna, mwanamke siku zote apendagi vitu vya mipira, hata siku moja hapendi mipira. Kwa hiyo ngoja. Kwa hiyo msemaji wenu sasa hivi anatokea chini, maana akasemaje? Chini ya ardhi kuna vitu vingi. Kwa hiyo anatokea chini ya ardhi. Nikuache nini huko sawa? Maana jamaa huyo toka nipige pige na story naona kabisa yuko sawa. Basi anko, mimi nadhani wewe ukiwa sawa tutaongea. Ngoja nioshe miguu.
Ah, poa nani blaza?
Nilipo.
I don't know.
Nanyoosha miguu tu.
Mimi bwana blaza ndio hivyo nimeenda chapu tu kwa sababu nilikutana na mwanangu pale na pikipiki kanipaisha kama umeme. Kanipaisha kama umeme.
Lakini mimi nilikwambia utembee kwa mguu, yani kwamba unajua unaokoa hata nguvu za kiume, yani kufanya fanya mazoezi inakuwa vizuri.
Ah.
Sasa unapanda panda mapikipiki haya unakuja unajaribu tu mwenyewe, mimi nakwambia unakaa namna gani.
Basi fresh, mimi acha nianze kufanya mazoezi sasa hivi. Hapa ndo naenda mazoezini sasa nipige warm up.
Sasa hata ukienda kuna faida gani? Mchongo wenyewe ushaharibika.